Lakini sababu iliyopelekea pombe ile ya zabibu kukatazwa, na huyu bwana Ulaka na Pingu na wengineo nao wanayo, nayo ni al-iskaru, kuvuruga akili, kutoa akili. Kwa hiyo inna tasawi almanati yaktadhi tasawi alahkam, kufanana kwa sababu, almanat ndiyo illa, kufanana kwa sababu hilo la hukumu na kupelekea kufanana kwa hukumu. Karuni ametajwa katika Qur'ani ni katika watu walikuwa na noti ya kutosha, lakini aliamini noti zile amezipata kwa akili yake, si mpango wa Allah. Akatajwa kwa kibri yake. Na wewe sio lazima pesa, hata ukiwa na cheo tu cha ushehe wa kata, kama mwanangu Alima Vitu, ukiwa na kibri kwenye cheo chako, na wewe sababu iliyomfanya atajwe Karuni kwa ubaya wake nayo ni kibri, nao nayo hukumu yenu inakuwa moja. Kwa hiyo ukijifananisha na watu fulani, na wewe hao ndo wanakuwa wenzako mpaka kwa Mungu. Ukijipendekeza pendekeza kwa masahaba, nao utawekwa huko. Hutokuwa sahaba, lakini utawekwa huko kwa sababu ndio watu wako. Tashabbahu wa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahun. Katika fiqh kuna kitu kinaitwa qiyasu aksi. Qiyasu aksi, ikiwa fa inna tashabbuha bilkirami falahun, vipi kujifananisha na wabaya inakuwa nini? Jifananisheni na watu wema, hata kama ninyi hamjafikia levo zao hao wema, hamjafika levo za kina Imamu Nawawi, mkiwapenda na mukajifananisha fananisha nao ndiyo inavyotakiwa, kwa sababu fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu ni ishara au ni maanake hiyo falahu majazi mursali alaka yake ni sababi.
La ilaha illallah.
Fa inna tashabbuha bilkirami falahun au sababul falahi, kujifananisha na watu wema ni moja katika vyanzo vya kufaulu. Vyanzo vya kufaulu viko vingi, kimojawapo kujifananisha na watu wema. Wewe kwa sababu ulikuwa unapenda sana Manchester, ukampenda yule jamaa aliyekuwa hana nywele, ukapata mtoto kwa furaha yako ukamwita jina lake Runi. Maana kuna mijitu inaita majina ya ovyo ovyo katika majina yetu, kwa sababu yeye hodari tu kufuatia watoto, huyu anaitwa Runi, huyu anaitwa Javi. Shekhe, huo ujinga wa kiasi gani? Majina yote ya waja wema maulama huja yaona, unakwenda kumpa mwanao jina la mtu kama yule
La ilaha.
Inzaghi anaweka aini Mzalamu. Inzaghi tu sio Inzaghi.
La ilaha illallah.
Kuna ile tafaul. Changwaru anapitapita darasani kwa Shekhe Walidi, akamsikia Shekhe Walidi kamtajia mwanachuoni na akanunua kitabu chake, akavutiwa na yale maneno, akamwita mwanawe jina la mwanachuoni Zamakhshari
Rasuli Muhammad.
na ule farefa wake. Asante mama Mungu kutulelea lelea ndugu yetu. Kamwita mwanawe Zamakhshari. Basi bora ukishindwa kutoa majina mazuri, rudi kwenu Chembwera huko Kisiju, mwite mwanao Kipetu.
Unachukua majina ya watu ambao unatarajia nini kwenye watoto wako kuacha majina hayo? Rudi majina ya nyumbani. Ndengereko kwa kina Ruambo ndio majina yetu.
Radhiallahu anhu.
Njeketepo, Mlongelayika, majina ya nyumbani Rufaiyat al-Mukarrama, Mbonde. Japokuwa wengine nasema jina la Mbonde kuna tarhimu hapo, wanasema kuna kitu kimeondoka na herufi zimeondoka, nitakutajia baadaye. Wewe kweli unapenda timu hiyo na huyo mtu anakufurahisha, unamwita mwanao Dube. Sijasema ni jina baya, munielewe. Ima turudi kwenye asili zetu, kama maneno ya Abdullah ibn Mas'ud marefu, mwisho alimaliziaje? Alaikum bil atiqi. Wengine wanasema maneno ya Mtume Muhammad, maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Turudi kwenye asili. Juzi niliwaambia watu Mafia, Mungu kwa umungu wake ametengeneza misingi yenu ya maisha kwenye uvuvi na kilimo, tena kilimo chenyewe cha minazi. Nyinyi yote hamyataki kuvua, hamtaki kulima minazi, toka minazi walioacha alalam babu yako mpaka leo huna mnazi uliopanda.
Salia Mtume.
Na nazi leo ni katika kilimo bora, zinauzwa, kuna masoko makubwa ya nazi Ulaya. Sisi tulipoamua hatutaki na tunaendelea kuwa na njaa. Na nyinyi watani zangu ashabu gesi, Mungu kaamua kuwapeni mikorosho. Mikorosho taka uliorithi kwa babu yako, wewe umepanda mingapi? Ikifa huna jambo. Niliwahi kusema mahala pamoja, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikutwa anaatikiza miche ya mitende, wakadih dauda badhahru, kashakuwa mtu mzima, mgongo umepinda kwa uzee. Vijana wanapita wanamcheka, mitende ni kama minazi. We mzee unaatikiza mitende, baada ya miaka mingapi unavuna umri huo? Si unakufa we, uwahi kula. Yeye akawacheka, aliwaambia gharasu fa akalna wa naghrisu liyakulu.
Kweli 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 kweli.
Wazee waliatikiza mitende, sisi tukavuna tukala, na sisi tuna wajibu wa kuatikiza ili vizazi vyetu vije kula.
Wala Rasuli Muhammad.
Leo ukienda Rufiji huko Wandengereko washaanza kuuza maeneo na Wamakonde maeneo wanawapa watu, wao wanatokomea ndani huko kabisa, ghayabatul jubi duburi dunia, maeneo wanawaachia watu. Matokeo yake na kwetu tutakuwa wageni, na wazaa haramu nao vile vile natokomea mbele, tutafeli. Nikae chini. Inna tasawiya almanati yaqtadi tasawiya alahkami. Ukijitahidi kujifananisha na watu wema, hukumu yenu inakuwa moja. Watu wema hukumu yao wema, na wewe kwa kujifananisha na wewe na hao utapata wema. Ukijifananisha na watu wa hovyo utayapata ya hovyo. Mungu atujalie tuwe katika watu wenye kujifananisha na wema. Bahati mbaya iliyopo sasa ni ulimwengu wa muhaka, wa kukopi na kupesti, kuigaiga, ndio ulimwengu wa leo. Yaani mtu akimwona mtu fulani shughulini kaja anaongea maneno ya ovyo ovyo, basi naye anaiga, anavutiwa, na yeye anakuwa muuni ghafla. Yaani tunaiga ujinga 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 mpaka inafika wakati na hadhara za mtume zinaharibika. Yaani kwenye hadhara unakuta usela mwingi. Yaani watu wamefika wakati wamezoea watu mpaka Mungu anamzoea. Kwenye jambo la dini wanaleta mazoea.
Alafu na woga hatuna wala wasiwasi. Kila mmoja na uzito wa kile alichokitoa katika kutangaza hadhara na kuiandaa hadhara. Unaipa uzito gani hadhara uliyoiandaa? Unakusudia dini, uradi wa ukoo wenu? Kama unakusudia ni uradi wa ukoo wenu, fanya vyovyote, lakini kama unakusudia dini, kuwa makini na ulichokiandaa.
La ilaha illallah.
Hata kama ulitoa 500,000, ni pesa nyingi. Kama ungempa mkeo, shukurani yake haisemeki, kwamba mke wangu leo nimekuletea 500,000. Watu walileta mchezo kwenye dini, wakamwambia Mungu tulikuwa tunatania. Mungu aliwaambiaje? Qul abillahi wa ayatihi kuntum tastahziuna, mmetafuta mahala pa utani, mmeona kwenye dini. Dini inachezewa. Tulikaa hapa maeneo haya haya na marehemu rafiki yangu kaka yangu Ustadhi Umar Alhadi Kawambwa, hapa maeneo haya ule mwaka aliyokufa, tuliongea habari fulani, akanambia kosa wanalolifanya watu wengi, badala ya kuchezea viumbe wa Mungu wanachezea dini ya Mungu. Dini haichezewi. Kama una hamu ya dhambi, kachezee viumbe wa Mungu. Mpige makonzi rafiki yako, mtagombana lakini mtamaliza. Unacheza na mwanadamu mwenzio, muibie hela mwenzio, mtagombana, mtaombana samani, mtalipana, yataisha. Lakini ikifikia unamchezea mpaka Mungu, unakwenda kujitetea wapi? Inna tasawi almanati yaktadhi tasawi alahkam. Wale waliambiwa wamekufuru kwa kuchezea dini na wasiwasi, na sisi tutakuwa tunakufuru kwa kuichezea dini, tukitumia nembo ya dini, tunafanya dini alafu tunachezea dini, hasa katika maulidi, na wasiwasi ya hilo. Yani hapa ndo ninapodondokea, kama ulikuwa unielewi naenda wapi hapa. Wenzetu waliambiwa qul abillahi wa ayatihi kuntum tastahziun, si istifamu tawbikhi hiyo wa takria. Mungu anakasirika, yani ninyi mmeona Mungu na dini yake na kitabu chake ndio mmeamua kuchezea. Akamalizaje? Qad kafartum ba'da imanikum, kwa hili mshakufuru baada ya kuwa Waislamu, mmekufuru, hamumo. Inna tasawi almanati yaqtadi tasawi alahkam. Na kuombeni tukiwa kwenye dini tupunguze michezo isiyokuwa na maana, tupunguze michezo isiyokuwa na maana. Hii dini mbaya zaidi. Sijawahi kuomba radhi, leo itakuwa mara ya kwanza. Naombeni radhi, msinielewe vibaya. Mbaya zaidi tunapopolewa na masalafi kupita kiasi, na wataja kabisa. Kwa tunapofanya upuuzi wale tunazidi kuwapa nafasi. Yaani mkikaba mnafungwa. Vipi msipokaba mnakula tano. Tukifanya vizuri tunasemwa, tukicheza inakuwaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.